Hello guys, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea YouTube channel hii, na kuomba subscribe, like, comment na kushare. Pia usahau kugusa alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata video zetu pindi ambapo tunakuwa tumetoa, ili uweze kujifunza tiba mbalimbali kwa njia ya asili kabisa ukiwa nyumbani kwako. Leo nitaenda kukuelezea ni sababu zipi ambazo zinapelekea uke wa mwanamke kujampa. Wanawake wengi hasa waliojifungua na pia mabinti ambao hata bado hawajajifungua wamekuwa wakilalamika sana, wamekuwa wakiwa na hiyo hali ya uke wao kujampa. Wanawake pia wengi ambao wametoka kujifungua wamekuwa nao pia wakilalamika, wakitoa malalamishi kuwa wafanye nini ili kurudisha uke wao katika hali ya kawaida, kwa sababu uke ukiwa unajampa, maana yake wanawake wanakuwa wanakosa ile comfortability, wanakuwa wanakosa kujiamini, wanakuwa na wasiwasi kwa sababu muda wote ule hiyo hali inaweza ikawatokea wakati wowote na muda wowote. Hivyo basi mwanamke anakosa kujiamini, hiyo inawapelekea wanawake kuwa na wasiwasi mkubwa. Hivyo basi leo nitakuelezea sababu ambazo zinapelekea wanawake wengi kupitia hali hiyo ya uke wao kujampa. Kujampa ukeni au kujampa kwa uke ni utoaji wa hewa au gesi iliyojikusanya kwenye uke. Uke huwa hutoa gesi chafu ambazo hutoa harufu kali. Kitendo hiki kinaweza kutokea wakati wa tendo la ndoa, mazoezi au pale ambapo mwanamke anakuwa anafanya kazi zozote ngumu. Tumeona kuwa hali hii ya uke kujampa inaweza ikatokea wakati ambapo mwanamke yupo anashiriki tendo la ndoa au wakati wa mazoezi au wakati akiwa anafanya kazi zake, iwe kazi ngumu. Mwanamke akiwa anafanya hali hiyo inaweza ikamtokea, na hiyo inasababishwa na hewa ambayo imejikusanya kwenye uke, na hewa hiyo inaweza ikasababishwa na wewe mwenyewe mwanamke bila wewe kujua kuwa unaingiza hewa ukeni ambayo itasababisha uke wako kuwa unatoa gesi au kuwa unatoa hewa, nikimaanisha uke wako utaenda kuwa unajampa, tunasema hivyo. Hivyo basi nitaenda kuelezea sababu zinazopelekea uke wako kujampa. Sababu ya kwanza ni kutojua kujisafisha uke vizuri. Wanawake wengi tunajua kuwa huwa tunajisafisha aidha ukimaliza kujisaidia au ukimaliza kufanya tendo la ndoa huwa tunajisafisha. Lakini je, unavyojisafisha unajisafisha kwa ustadi mzuri au unajisafisha kiumakini zaidi au tu unajisafisha mradi uwe umejisafisha? Kwa mwanamke yoyote asiyejua kujisafisha uke vizuri, tatizo hili la uke kujampa lazima akutane nalo. Uke unatakiwa kusafishwa vizuri na kwa umakini. Pia hakikisha baada ya kusafisha unafuta na kitaulo maalum kwa ajili ya kufutia, sio kanga ulioshinda nayo kwenye mavumbi unaenda kujifutia baada ya kuoga. Tumeona watu wengi baada ya kuoga au baada ya kuosha uke wao huwa wanachukua kanga na kujifutia. Hawajali labda hiyo kanga yao wameshinda nayo wapi au wameshinda kwenye mavumbi, wao wanajali kuwa kujifutia maji yale ambayo wanakuwa wameoshea uke wao, bila kujua kuwa kujifutia vile na kanga chafu inaweza ikawaletea matatizo. Hivyo unachotakiwa ukifanya, unavyotaka kusafisha huo uke wako, hakikisha wewe kama mwanamke, cha kwanza kabisa andaa kitaulo ambacho ni kisafi na ambacho ni special kabisa kwa ajili ya kufutia huko chini kwenye uke wako. Baada ya hapo, hakikisha unakuwa makini kabisa, unasafisha uke wako vizuri kabisa kwa umakini wa hali ya juu. Na baada ya kusafisha, hakikisha unafutia sasa na kitaulo chako ambacho ni kisafi na ambacho ni special kwa ajili ya kujifutia huo uke wako. Hivyo basi unatakiwa kujua kujisafisha vizuri uke wako ili kuepukana na tatizo la uke kujampa. Sababu nyingine inayopelekea uke kujampa ni utumiaji wa maji ya moto. Ukiwa unapenda kusafisha uke wako kwa kutumia maji ya moto, tatizo hili pia hawezi kulikimbia, utakumbana nalo tu tatizo hili la uke kujampa. Maana maji ya moto hulegeza uke na kufanya uwe unatoa hewa chafu wakati wa kufanya tendo la ndoa, hata baada ya kufanya. Uke unatakiwa usafishwe kwa maji ya baridi, maana yanasaidia kubana misuli ya uke pamoja na kuwalinda bakteria ambao ni walinzi wa uke kwa ujumla. Hapa naelezea mambo mawili. Nakupa sababu ambayo inapelekea uke kujampa na nakupa njia ya kuweza kuzuia hali hii. Njia mojawapo tumesema ambayo inapelekea uke kujampa ni matumizi ya maji ya moto. Unakuta mtu anatumia maji ya moto kujisafishia uke wake, kitu ambacho ni kosa kubwa sana. Maji ya moto huwa yanalegeza uke, na uke ukilegea, maana yake hewa kupita ni rahisi kabisa. Hivyo basi unashauriwa unapotaka kuosha uke wako au kusafisha uke wako, hakikisha usitumie maji ya moto. Jitahidi kabisa kutumia maji ya baridi. Maji ya baridi ni mazuri sana kwa kusafishia uke wako, maana maji haya ya baridi husaidia kubana uke wako na pia yanasaidia kulinda wale bakteria ambao wanalinda ile njia au ule uke kwa ujumla. Na kitu cha tatu ambacho kinasababisha uke kujampa ni kulegea kwa misuli ya uke. Misuli ikiwa imelegea inasababisha vijampo kwenye uke kutokana na uke kuwa wazi. Hapa unatakiwa kufanya mazoezi ya kubana na kuachia uke. Kama unajijua kabisa kwamba misuli ya uke wako imelegea, unachotakiwa kukifanya wewe ni kufanya mazoezi ya kubana na kulegea na kukubana na kuachia kwa uke. Maana misuli ya uke ikiwa imelegea, uke unakuwa wazi, na uke ukiwa wazi, hewa kuingia na kutoka inakuwa ni kitu rahisi kabisa. Hivyo basi ukiona kabisa kwamba hewa inaingia na kutoka kwa urahisi kabisa, hakikisha unafanya mazoezi ya kubana na kuachia kwa uke wako. Kitu cha nne kabisa ambacho kinapelekea uke kujampa ni ulalaji wa shahawa ukeni. Usipojisafisha uke baada ya tendo la ndoa, hili tatizo hautalikimbia au hili tatizo lazima tu utakumbana nalo. Wanawake hatutakiwi au hamtakiwi kulala na shahawa ndani ya uke, kwani shahawa zinalegeza uke na kupoteza joto la asili la uke. Tumeona wanawake wengi wanakuwa wanalalamika kuwa joto lao la uke limepotea, uke wao ni wa baridi. Hii inasababishwa pia na kulala na shahawa ndani ya uke. Shahawa zinavyolala ndani ya uke zinasababisha kupotea kwa joto na pia zinalegeza uke wako. Hivyo basi jitahidi unapomaliza kufanya tendo la ndoa, hakikisha unafanya juu chini shahawa zote ambazo zimeingia ndani ya uke wako ziweze kutoka. Na unaweza ukafanya ukachuchumaa kama mtu anayetaka kukojoa, ukaruhusu shahawa zitoke ndani ya uke wako. Na shahawa zikishatoka, hakikisha unajisafisha uke wako kwa maji ya baridi, usitumie maji ya moto. Au unaweza ukaoga, na baada ya kuoga pia hakikisha uke wako unausafisha kwa maji ya baridi. Hutakiwi kutumia sabuni au kitu chochote kile chenye kemikali, tumia tu maji ya baridi. Hayo ni mazuri kwa ajili ya afya ya uke wako, na hivyo ndivyo utakavyokuwa salama kabisa. Ndugu mfuatiliaji wa channel hii ya Esther Natural Product, na imani siku ya leo kuna kitu ambacho umejifunza, na imani sasa utaenda kuwa ni mama bora kwenye nyumba, unaenda kuwa mama mzuri kabisa ndani ya ndoa yako, na utaenda kuwa comfortable, utaenda kuwa kujiamini baada ya kutatua changamoto hii ya uke wako kujampa.
Na imani kuna kitu umejifunza na kuna kitu umekipata. Na kuomba subscribe chaneli hii, pia usahau kushare kwa wengine ambao wana matatizo mbalimbali kama haya, ili waweze kujifunza na kuwa sawa kabisa. Asanteni na karibu sana.